Nikwambie, hata kama Mungu amekuchagua, kuna wakati unaweza ukajikuta umetoka nje ya mstari. Na ukitoka nje ya mstari, Bwana anakurudisha. Na nitakwambia kwa nini Bwana anakurudisha. Nitakwambia leo kwa mujibu wa Biblia. Nitakwambia kwa nini Bwana anakurudisha. Sikia, hata mimi nayeongea na wewe, kuna wakati Mungu aliniambia kabisa, Mbaga, sikiliza, hapa nimekurudisha sio kwa sababu yako wewe, najitetea mimi mwenyewe. Sikutetei wewe, ni mimi najitetea. Kwa hiyo funga mdomo, usiwe na kiburi. Nikanyamaza kimya kama nimenyeshewa. Haleluya. Kuna bwana mmoja anaitwa, aliwahi kugombea wakati wa Barack Obama kwenye kinyang'anyiro kile cha urais. Huyu bwana anaitwa John Huntsman. Ana kiwanda cha kutengeneza hizi sahani disposable hizi na vikombe vyake nchini Marekani. Huyu bwana alikuwa ni mtu maarufu, kiwanda chake kilikuwa ni maarufu sana. Sasa John anadai yeye mwenyewe, anasema Mungu ndiye alimpa maono ya kuanzisha kile kiwanda. Sasa ikafikia kiwango kile kiwanda kikafilisika kibiashara. Na alifilisika kiasi kwamba hakopesheki na benki yoyote. Mlisikia yule mtu wa SACCOS wakati anasimulia hapa, nilimsikiliza vizuri, bado nina maswali kadhaa ningemuuliza huenda baada ya hapo. Kwa sababu ninavyojua mimi, labda sikumsikia vizuri. Hakuna benki yoyote inayokopesha bila collateral. Kama ukihitaji mkopo wanakuuliza una nini kwanza. Ni kitu gani unacho ambacho hakihamishiki? Huyu Huntsman alifikia kiwango ambacho hana chochote, amefilisika. Kila benki anayokwenda anamwambia hukopesheki, haufai kabisa kukopesheka. Akamrudia mke wake, akaambia mke wangu, sikiliza, hii kampuni ninaifuta na sitaki kuendelea nayo, maana nimekwama kabisa. Na ninyi mlioko hapa, naomba mnitazame vizuri, kuna kitu naongea kwa ajili yako wewe. Mke wake John akamwambia, uliniambia Mungu ndiye alikupa maono ya kiwanda hiki, leo Mungu amefeli. Unasema pastor, maana yake ni nini? Nisikilize, hata wewe uliyeko hapa unatakiwa uwe na mtu ambaye atakuangalia machoni bila aibu, atakaye kufokea ili urudi kwenye maono ya kwanza. Usifurahie mtu ambaye kila wakati anakupigia makofi tu, umefanya vizuri, uko sawa, uko sahihi kabisa, hey, wewe uko vizuri. Uwe na mtu ambaye hata kuonea aibu atakwambia hapa umechemsha. Shida yetu ni kwamba mara nyingi sana watu wa namna hii tunawachukia. Hupendi mtu ambaye anakuambia ukweli. Unataka mtu ambaye anakusifia siku zote. Nisikilize, usione leo tuko hapa tunahubiri hivi na sisi kuna watu walitukemea. Si kwamba ilitokea tu kiurahisi namna hii, unakwenda tu unakwenda. Hakuna, kuna saa tulikalishwa. Unaweza ukaniona hivi ukasema Pastor Mbaga ni jasiri sana mimbarani. Sikia, na mimi na watu wananisema, wananiangalia usoni na mimi naangalia chini. Haleluya. Hey. Na wazee wananikalisha chini, wanaambia hapa bwana mdogo umechemsha, tunafunga mlango, hakuna mtu anayesikia, sikiliza tukuambie, hatuendi hivi, rudi. Na nikwambie, ukiona mtu anayekukalisha na kukuambia hivi, anakupenda. Hasa shida yako, unapenda wanafiki. Unazidiwa mpaka na mvuta bangi anaitwa Robert Nesta Marley. Bob Marley anasema shida ya dunia ni kwamba watu wakiishi maisha ya kujidai ndipo wanapongezwa, wakiishi maisha halisi wanaonekana wabaya. Hiyo ndio shida. Mimi unavyoniona hivi, nimeshawaambia mara kadhaa, mimi nilishawahi kukimbia utume. Nilishakimbia kabisa, nikasema hapana, uchungaji sitaki tena. Nikaishia kwenye kupiga piano. Nilikuwa natengeneza instrumento za kwaya huko Kenya, nauza. Mzee mambo yakaniita, akaniambia rudi bwana mdogo, rudi, rudi, rudi. Na nauli na kutumia, njoo mpaka Morogoro. Nikafika. Nimefika hapa, akasema weka begi hapa. Nikaweka, akaniambia njoo hapa ndani. Akafunga mlango na kufuli inafungwa kabisa papa. Akasema sasa tuangaliane uso kwa uso.
Acha ujinga. Sijui unajua, nakwambia hakuna. Nikwambie hivi, wewe uliteuliwa na Mungu toka tumboni mwa mama yako kwamba wewe ni mhubiri. Acha ujinga. Kaa hapa unisikilize. Mimi nimekuwa mchungaji miaka na miaka, hakuna kitu kipya. Hayo ambayo unasema yamekukwaza, yalinikwaza mara 7 zaidi, lakini bado niko hapa. Nikamwambia mzee, nimekuelewa. Anasema umenielewa? Bado hujanielewa. Utakaa na mimi hapa nyumbani mwezi mzima. Mwezi mzima. Mwezi mzima ananitengeneza, mwezi mzima tu. Hapo. Kuna wakati fulani nikapitia changamoto ngumu kabisa. Hakunipigia simu hata kunisalimia, kimya kabisa. Zilipopita tu ndipo ananipigia simu anasema, usidhani kwamba nilikuwa sijui unachokipitia, nilijua. Lakini nilinyamaza kimya, maana ile semina mwezi mzima naamini nimefanya kazi. Sasa hivi umekomaa. Hallelujah. Jon Huntsman akaambiwa na mke wake, usilete ujinga. Mungu aliyekuambia uanzishe kampuni, uniambie leo amefeli. Jon Huntsman anasema, mke wangu alinisemesha kama anaongea na mtoto mdogo. Anasema ndipo nikasema ninaenda kuanza upya. John akaenda kwenye benki moja. Alienda na CV. Nimesema alienda na nini? Hajaenda na collateral. CV ya kwamba niliwahi kuwa na kampuni miaka kadhaa, akaonyesha. Benki ikampa mkopo kwa kuangalia tu CV. Haleluya. Hivi ninavyoongea na wewe, huyu bwana, hivi ninavyoongea na wewe, wakati naangalia takwimu za hivi karibuni, kampuni yake ina thamani ya zaidi ya dola bilioni 14. Unajua naongea na watu hapa ambao ulifikia kiwango kwenye maisha ukakata tamaa. Nataka uanze upya. Haleluya. Haleluya. Sasa sikiliza kidogo hii. Kuna mtu mwenye naomba mtu mwenye Tecno na mtu mwenye Samsung na mtu mwenye iPhone. Haraka haraka tusizichukui simu zako. Nitakurudishia. Haraka haraka nataka nikufundishe kitu hapa. Hii ni Samsung. Asante sana. Japo tumezikava kweli mpaka uweze kujua ni Samsung. Hii ni nini? Tecno. Asante. Nitaanza na hii hapa. Ukiangalia hii simu vizuri, hapo nyuma hapo unakuta logo ya Tecno. Si ndio hivyo eh? Naongea na watu na binadamu. Hii simu japokuwa ameikava namna hii, ndugu yangu Mrimi alivyoikava, lakini ukifungua hii simu kwa haraka, ukiangalia tu hata hapa juu unajua ni Samsung. Na ina logo ya Samsung. Hii kifaa changu ambacho nimekishikilia hapo, kwa mtu yeyote wa kompyuta akikiangalia hapo nyuma tu ataona alama, anajua hii ni Windows, sio Apple. Sasa sikia, ukichukua simu yako hii wakati unapoinunua kuna box. Ha? Labda kama ulinunua used. Ukifungua lile boxi utakuta kitu cha kwanza unachokutana nacho juu kabla ya simu ni nini? Kitabu. Kwa lugha nyingine unaambiwa kabla ya kutumia hii simu soma kitabu kwanza. Ni wangapi wanafanya hivyo? Wengi wanakimbilia kwenye nini? Nisikilize vizuri. Ile simu utakapochukua kile kitabu ukisoma vizuri, ukasoma ukamaliza, alafu ukachukua ile simu, kule chini utakuta kuna karatasi nyingine inayokuwa tofauti kabisa, inaitwa ni warrant au guarantee. Samsung wanakuambia hivi, simu yetu ikisumbua usiiguse, irudishe kwa mawakala walioruhusiwa wa Samsung. Si ndio hivyo? Tecno nao wanakuambia na sisi tuna maduka yetu ya Tecno, irudishe. Kwa lugha nyingine wanakuambia hivi, tutaitengeneza kwa gharama yetu.
Lakini iwe tu kwamba mgogoro wa hiyo simu hukusababisha wewe, ni tatizo letu la kiufundi. Lakini kama umekorokocha wewe, utajijua wewe mwenyewe. Sikia, wakati wanaandika hii warrant, wanakufahamu wewe? Eh? Walikuona? Wanakupenda? Wanapenda hela yako. Lakini kuna kitu wanakilinda hapo, wanalinda jina lao. Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza, Mungu alivyokuumba wewe aliweka nembo yake kwako. Nitazame vizuri. Mungu anasema anatufanya mtu kwa nini? Na kwa nini? Ndio maana shetani kila akikuona anakushambulia kwa sababu anaona nembo ya Mungu iko kwako. Kila akikuona anasema hawa ndio walioumbwa kwa mfano wa Mungu, anashambulia. Ukitengeneza biashara anashambulia. Mungu anasema sasa wewe, wakati biashara yako imeshambuliwa, ilitakiwa urudi kwenye warrant. Haleluya, haleluya. Sasa unaanza kuifiksi wewe mwenyewe. Njoo. Hebu angalia kitabu cha kwa haraka haraka, ukiniruhusu ili tuokoe muda, mimi nisome kwa haraka. Umeniruhusu ili tuokoe muda, eh? Wewe kazi yako ni kuandika. Andika Isaya 43 fungu la 25. Isaya 43 fungu la 25 anasema, mimi, naam mimi ndiye niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Na kuuliza, unasamehewa dhambi kwa ajili ya nani? Hamjanielewa, turudie fungu. Mimi, naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Na kuuliza, Mungu anakusamehe kwa sababu umelia sana? Mmoja ananiambia, Pastor, naomba unieleweshe vizuri, nitajuaje kwamba nimesamehewa? Nikamwambia, kwani unatakaje? Sasa natamani hata nisikie tu sauti tu. Nikamwambia, siku utakapoungama dhambi usikie sauti kwenye bati inasema umesamehewa dhambi zako. Ni shetani huyo. Unajua kuna saa tunajisahau, tunakuwa na kakiburi hivi, unasema nikafunga na kuomba kwa ajili ya kuungama dhambi zangu, Bwana akanisikia. Sio funga yako. Mungu amekwambia, ameamua kusamehe dhambi zako na kuzifuta, analinda status yake. Haleluya, haleluya. Sikiliza 46:13 Isaya anasema, mimi ninaleta karibu haki yangu, haitakuwa mbali, na wokovu wangu hautakawia, nami nitaweka wokovu katika Sayuni kwa ajili ya Israeli utukufu wangu. Sasa sikiliza, nimekuambia wewe andika tu ili twende kwa haraka sana. Laiti ungelijua ile biashara, lile shamba ulilonalo, ile shule unayotaka kusoma sio kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili ya utukufu wake. Ungemwachia yeye mwenyewe adili na hao walimu wanaokunyanyasa. Sikiliza, kuna vitu Mungu anatufanyia sio kwa ajili yetu, anajitetea yeye mwenyewe. Hata pale nyumbani kwako ulipo, ungelijua vitu ambavyo Mungu anakuepushia usiku ni vingi na huvijui na hutakaa uvijue. Na anafanya hivyo si kwa sababu eti uliomba sana kabla ya kulala. Hamna. Kwanza nisikilizeni, hatuombi kabla ya kulala ili tulindwe. Mnakosea. Unalindwa hata kabla hujaomba. Utume malaika zako. Yaani kuna maombi mengine hata malaika wanatutazama wanasema watumwe mara ngapi? Tuko hapa tangu juzi. Mungu analinda product yake. Haleluya. Umesikia mama habari wanakuambia hapa, hiki cha kwangu hiki nachunga sana. Jina langu hili hapa ni jina fulani. Akiona mtu mwingine amemuigiza hata furahia huyu. Maana kuna watu watanunua ile bidhaa wakidhani ni ya kwake, Kumbe sio. Pale mtaani kwako unapokaa, ile biashara unayofanya, hivi una habari ile biashara ni ya Mungu? Sasa shida, kuna kakiburi kanaota. Rudi katika maono ya awali. Haleluya. Musa tangu anazaliwa mama yake anamfundisha, wewe ni mkombozi wa Israeli, wewe ni mkombozi. Kanakuwa hivyo, kanajua hivyo, mpaka kanaenda ikulu, kameshapewa siri, kanaambiwa usijitangaze tangaze, mimi ndio mama yako original, ila usiseme.